PDP.
Journey that we are all going now. We as PDP and as KANU, we know one thing. Tunaweka masilahi ya wananchi mbele.
We are seeking partnerships to engage with like-minded parties and move this country to the next level. Perhaps you may think like we came here for jobs. I want us to get political positioning. The jobs can come as an added advantage.
We are going far. Na nyinyi tukiungana pamoja tunaenda mbali.
We will form a committee so that we make sure that the document we will append will represent our needs together.
Path that we are going now as we are going to 2022 is the same. We both support the same cause. BBI tuko ndani, ndani, ndani kabisa. In BBI tutapata 35% of the national revenues will go to the county. So if today we are collecting hii 316 billion nasikia, baada ya BBI tutakuwa na goganga 600 to 700.
Ama kupigana. Siasa ni kama mpira. Kuna wengine wako Man U, kuna wengine wako Manchester, kuna wengine wako United, na sisi wote ni family moja. Ukishindwa, kama umeshindwa, unakubali. Unakubali mambo ya kusema oh, watu unaingilia pande ile, oh, sijui mwingine ako kwa chama gani. Hiyo ni siasa ilipitwa na wakati. Nataka kukaribisha mwenzangu hapa ile pia aongee machache.
Okay, asante sana watu wa press. Na ningependa kusalamia Wakenya mahali popote mlipo. Kwa majina naitwa David Kiplagat. Jina lingine ni Morio. Siku ya leo tumejaribu kufanya ya kwamba tukae chini kama delegates ya Uasin Gishu County, tuone ya kwamba tunaendeleza chama chetu cha KANU mbele, kwa sababu hii chama imetawala miaka 24 na mzee Moi hayati baba wetu alituahidi ya kwamba chama cha KANU itaendelesha nchi miaka 100. Kwa hivyo ningependa kumshukuru rais ambaye ni Rais Kenyatta kwa kuunganisha nchi. Hiyo ni jambo la maana kwanza, kwa sababu tukiwa kama sisi wananchi tunapenda yale ambayo Mheshimiwa Rais anafanya, Mheshimiwa Kenyatta, kwa sababu kama sisi wanachama wa KANU tuko ndani ya serikali ya Kenyatta, kwa sababu yale ambayo wanafanya jambo la maana sana kuunganisha wananchi Kenya mzima. Kwa hivyo leo, siku ya leo tumekuwa hapa hivi kama delegates ya Uasin Gishu County na tuko imara na chama cha KANU kwa sababu manifesto ya KANU inaanzia kwanza kusema ya kwamba peace, love and unity. Hiyo ni jambo la maana kwanza, kwa sababu ninajua ya kwamba serikali ambayo inaongozwa saa hizi na Uhuru Kenyatta ni kwa sababu sisi kama wananchi wa Kenya tunapenda mwongozo wake, na ndipo tumesema siku ya leo wakati chama cha Jubilee na cha KANU waliunganishwa pamoja, tukaonelea kwamba na chama zingine kama CCM, tukaonelea kwamba heri siku ya leo kama sisi wanachama wa KANU tukuje tukae chini leo hapa hivi tuonyeshe ya kwamba Kenya mzima ya kwamba chama cha KANU iko imara na iko daima. Na ninamwambia chairman wangu Gideon Moi ya kwamba sisi watu wa Uasin Gishu County tuko na imara, tunamuunga mkono kwa sababu yeye mwenyewe ameunga mkono Rais Kenyatta. Kwa hivyo nawaambia watu wa Uasin Gishu County ya kwamba tukae imara na Kenya mzima, tukae imara, tuunganishe chama na tuendeleshe chama chetu cha KANU, tuende mbele ili miaka zijazo watoto wetu, wajukuu wetu watafaidika kwa yale ambaye chama cha KANU inafanya. Kwa hivyo kwa hayo machache, ningependa kuita mwenzangu akuja aseme machache ache kuhusu chama chetu cha KANU.
Kwa majina yangu naitwa Zipora Maru, mimi ni delegate wa KANU Uasin Gishu County, na naongea hapa kwa niaba ya wamama wenzangu. Kwanza kabisa napenda kushukuru chairman wetu kwa sababu ametupeleka tukaingia katika serikali ya Kenya. Pili, napenda kushukuru KANU ama Rais mtukufu Jomo Kenyatta, Uhuru Kenyatta kwa mambo mengi ambayo ametufanyia kama kina mama. Tumepata mambo ya Uwezo Fund na naomba wamama katika Uasin Gishu County waweze kuingia katika hiyo fund ili iweze kuwa empower. Ningeomba pia chairman wetu wa KANU Gideon Moi, wakati itakapofika 2022 wakina mama wengi wajitokeze katika chama chetu cha KANU, wakuwe aspirants kutoka MCA, MP, governor. Tunataka katika Uasin Gishu ambaye atapeperusha bendera ya KANU kwa hiyo makiketi yote, hata women rep, senator, tupate aspirants katika chama chetu cha KANU. Pili, nataka chairman wetu atushikilie kabisa kama delegates, tukae kabisa ngangari katika chama chetu cha KANU. KANU imetuletea mambo mengi. KANU ilituchunga, tuliweza kukunywa maziwa ya mzee hayati Moi. Sisi tunapoongea hivi tunanona tuko health kwa sababu ya KANU ambaye ilituongoza. So nataka tu niseme hayo kwa niaba ya kina mama ambao wako nyuma yangu, itakapofika 2022 tujitokeze tupiganie hayo makiketi na chama zingine, na tunataka amani. Kama kina mama sisi sana ndio tunaumia. Post election violence ikifika katika nchi, kina mama ndio tunaumia. Tunataka siasa ya 2022 iwe siasa ya amani, siasa ambaye inaleta Wakenya pamoja, siasa ambayo iko wakati huu, ambayo Jubilee, KANU, Wiper, hiyo yote iko pamoja, na tunaona utulivu ambayo iko nchi. Hakuna maneno ya mgomo nini, tunaona tu amani Kenya. So tunataka hiyo iendelee mpaka Yesu arudi.